Fanyie.
Jua kwenda huko ni mara ngapi umempata kwangu?
Sikuwa najua ni boyfriend. Nimempata kwako lini?
Mara ngapi umempata kwangu Kisha?
Usiniletee mdomo we msichana we.
Karo, we
Sasa
We.
unataka tuanzane?
unajua
Karo, unataka tuanzane?
Sina time yako. Sina time
nilikwambia
Ni mara ni mara ngapi umepata?
yako. Sina time yako.
Na si nilikuonyesha nika Hey!
Unaona leo naongea na upole. Sina time yako.
Haita.
Karo, ni mara ngapi?
Unaona leo
Mara ngapi tumepatana yeye kwako?
msilete vita hapa. Hii mambo ni kidogo. Kama ulikuwa umeachana.
Haunielewi.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, kwa kweli mimi mambo mengi sana yamehappen kwenye maisha ya hii maisha mpaka nashinda inakuwaje jamani. Lakini sawa, sisi tuko hapa kusaidia kwa kila jambo, na kwa kweli daktari alisema kuwa yeye anataka kumalizana ili hizi vitu kwa in once and for all. So tumekuwa tukipambana zaidi tuone vile mambo inakuwa, because unajua furaha yangu ndio hiyo sasa, unaelewa? So niko hapa na Kisha na Kano na Kisha iko Mustafa, daktari na nani Karo. Na kwa kweli tulisema as much as hii nyumba ni ya Mustafa, bila ninio, bila title itakuwa kama ni sawa na bure. So ndio maana tumekuja hapa because Karo amepigiwa simu mbio mbio akasema kwa kweli, yani Kisha amepigiwa simu amesema kuwa hawezi poteza muda wote mpaka aje huku. So tunataka kujua kweli kile kitu ambacho anasema ako na title na kila kitu ambacho kinafaa kuwa kwa hizo nyumba ako nacho. So hicho ndio tunataka kujua kabisa ili tuone vile itakuwa. Ikoaje?
Niko salama. Habari daktari? Uko salama?
Salama sana, salama.
Pia mimi niko salama daktari. Ndio
Leo amefurahi.
Leo na furaha sana. Shida iko wapi?
Leo nasema amefurahi ajabu.
Leo naona ana furaha sana, ama kuna kitu umeletea daktari na hutaki kusema.
Ni kama amekuletea zawadi.
nimerudisha ile title deed daktari. Sitaki unifanyie tena vile ulinifanyia juzi. Aki asanti daktari. Ndio hiyo. Kila kitu iko hapo daktari.
Naona tu vitu zinatendeka. Naona tu vitu zinatendeka.
Yaani pesa yenye ulikula Mustafa yote hauna hata shilingi 10 ya kununua bahasha.
Imagine. Ai, ai, hiyo title anavunja vunja hivyo jamani.
Unaleta, unaona venye ameivunja vunja hii.
Hiyo title anavunja vunja hivyo. Ai.
Ni original.
Caroline.
Iko sawa kweli. Daktari, hebu angalia kama
Kumbe hata ilikuwa imeandikwa kwa jina
iko sawa
Sawa.
Caroline.
Ni nini mbaya?
jamani, ni nini wewe?
Iko sawa.
Ni original.
Title iko sawa, ni original.
Inaandikwa Caroline.
Tatizo tu ni ile sasa jina yenye iko hapa si jina yako. Lakini hiyo ni vitu za kubadilisha tu, hiyo ina sioni kama kuna tatizo.
Acha nikushikie.
unishikie ndio ninyang'anye tena. Ushaileta.
Mustafa.
Nashuku sana huyu mwanamke hayuko genuine. Si ndio?
Ni kama Kisha anajaribu kuniingiza box tena niingie kwa box yake.
Mustafa sijakwambia. Jaden amekusalimia sana sana sana. Anauliza siku yenye atakuona by the way. Utamuona lini Mustafa?
Mtoto wangu siku yenye nitamuona, nitakuja tu hapo hivyo nitamuona. The last time bado hatukuwa tumeelewana, lazima tuende DNA tu confirm kama mtoto ni wangu ama sio wangu. Juu the last time ulisema hadi mtoto sio wangu. Unasahau Kisha. Eh?
Mr. Mustafa,
Ndio.
mambo ya kufanya DNA isikupatie wakati mgumu.
Ndio, isikupee wakati mgumu Mustafa.
Kujeni, sijamaliza.
Oh, pole daktari, pole daktari, pole daktari.
Utakuja na mtoto, mimi mwenyewe nitamfanyia DNA tukiwa hapa hapa. Sawa sawa.
Daktari, si umesema DNA si lazima, tunakuaminia daktari. Umesema DNA si lazima. Alafu Jaden, next time mtoto anafaa alipiwe school fees. Si utanitumia tena pesa nimlipie mtoto school fees?
Nitakutumia pesa kama mtoto ni wangu tu. Kama mtoto sio wangu haina haja nikutumie
Yes, daktari.
Lamonike,
pesa.
Yes.
najua mimi nilikuwa kwanza nampima nione vile mali akili yake iko. Last time nilikwambia nini tukiwa hiyo sehemu ingine? Nilikwambia huyo mtoto mwenye unasema ni mtoto wako alizaa na rafiki yako wa karibu sana. Nakumbuka kama unakumbuka hiyo statement.
Kevo.
Nakumbuka ukisema na ndio maana nilikuwa nataka tufanye DNA test.
Sasa ndio
DNA test tuambie ukweli, tujue kama ni ukweli kweli ni huo Kevo ama ni nani.
hamna shida. Kitu ambacho nahitaji kufanya hiyo ina shida. Mtaenda hospitalini, mtaenda kuprove, alafu mtanipatia majibu. Kitu kingine Lamonike, kuna kitu nimesahau kusema hapa kidogo.
Ndio daktari.
Kuna mwanamke fulani alinipigia simu, sijui ndio alimpa namba, akaniambia, oh, daktari, mbona unapenda kufunika sura?
Unajua mimi nadili na watu wengi, na mimi wakati wanakuja kwangu sehemu ambapo naishi, huko sehemu ya Mombasa, huwezi nipata kama nimefunika sura. Nafunikanga sura ndio wakati natembea barabarani, sitaki kusumbuliwa na watu wengi. Sitaki mambo ya kusumbuliwa kwa barabara, oh, daktari nini. Sasa ndio natakanga Chris nikuwa na privacy kidogo. Lakini si nafunika sura ati sababu ya
Hutaki kuwa politician kila sehemu unataka kujulikana. Unajua wewe si eti yule, wewe si politician kila wakati eti unataka kuonyesha sura ndio ujulikane zaidi, uuze sera.
Mimi kitu ya muhimu natakanga mtu akishasaidika basi. Hiyo ndio furaha yangu.
Ndio ni vizuri Daktari Mustafa. Sasa si unaona ndio hizo documents zako nimekupea zote. Sasa si ni hivyo.
Ngoja wewe nyamaza kiasi.
Mambo yako na daktari sitaki
Alafu Mustafa, daktari, nilikuwa nauliza,
Yes, uliza, uliza nikujibu.
tunaweza rudiana na Mustafa? Mi siwezi kataa. In case Mustafa katae turudiane, tunaweza fanya basi co-parenting because Jaden hawezi kaa bila baba kabisa.
Sasa mimi kazi ambayo ilinileta hapa.
Mustafa.
Kama nikufikiria bado nitafikiria, lakini daktari ndiye ataongea bado.
Mimi kazi ambayo ilinileta hapa ni kusaidia Mustafa apate vitu zake. Sasa kama hiyo mambo ingine ya kupendana, hiyo ni sasa nyinyi wawili. Sio Yesu nikaingilia. Nyinyi mtakaa sehemu, mtatafuta sehemu mkae pale. Mustafa kama bado unapenda huu mrembo. Sababu najua, kumbuka, ni mama mtoto wako. Hata kama mtoto si wako, lakini
Huo mtoto unajua ni wangu. Huo mtoto unajua ni wangu. Na ndio maana nasema hiyo DNA itakapofanywa ndio utakuwa na suluhu.
So brother, in short uamini daktari. Daktari akwambia kitu in short uamini kabisa.
Naamini lakini
Na yeye mwenyewe amekusaidia hizi vitu zote, hujamwamini kabisa.
mambo ya kwa mtoto nimeamini daktari, si ati sijamwamini, lakini pia nataka tu ile ufafanuzi kwa hospitali tukuwe na uhakika kabisa.
Alafu daktari,
kama amesema atafanya DNA, haina shida, wacha enda afanye. Ukweli utapa.
Provided asipatwe na stroke.
Usiende huko uanze tena uanze.
Siwezi patwa na shoki kwa sababu nishajiweka kwenye roho huyu kisha.
daktari, daktari, ni sawa, ni sawa. Daktari, wewe ni mzazi, mimi ni mzazi, na ninaamini pia wewe ni mzazi, na ninaamini pia wewe obviously pia wewe ni mzazi. Lakini mtoto wako akilelewa bila mzazi mmoja itakaaje? Mi siwezi kubali Jaden wangu alelewe bila baba.
Wewe ndio umekoroga maneno, wewe ndio umeleta mchanganyiko.
Wewe ndio umeleta hii mchanganyiko yote.
Nilifanya kila kitu kwa ajili ya mtoto wangu.
Mustafa ana tatizo, Mustafa ana shida.
Ni kama sasa pia leo mmekuja kubishana. Mimi leo sikuwa nataka mambo mengi, tafadhali. Nimewarudishia vitu zenyu. I hope sitawaona tena.
Enda hata wewe inafaa uende kule nyumbani kama kuna kitu chako kikule ndani tafadhali.
Sitawaona tena. Nilishatoa kila kitu yangu. So I hope sitawaona tena mkinisumbua.
Karo, bado kaa hapo.
Hakuna mtu atakusumbua.
Mimi niko na jambo na daktari. Kwa sababu ulisaidia Mustafa, pia mimi naomba unisaidie kabisa kabisa. Ninaomba like from the bottom of my heart. Acha nikuulize. Uko na best friend, si ndio? And then me, obviously me I have a boyfriend. Vile tuliachana na Mustafa, obviously singekaa peke yangu. So because I have a boyfriend and then I have a best friend also. Kumbe all this time my best friend and my boyfriend walikuwa wanalala pamoja. Kama ungekuwa mimi ungehisi aje?
So what exactly do you mean?
Unajaribu kuleta kipindi gani hapa? Unajaribu kuleta nini? No, sikuelewi. What is your point?
Hata mimi sikuelewi, what is your point?
Hapana daktari, acha nikuambie. Despite hii shida zote za Mustafa, hizi oh mamali, oh gari, oh mtoto, pia mi niko na shida zangu. Na ninaamini pia uko na shida za kwako, wewe uko na shida za kwako. Mi niko na shida zangu na naomba unisaidie jinsi vile ulivyosaidia Mustafa. Sasa nataka kukuambia Mustafa, like daktari.
So in short unaamini daktari na unaamini kazi yake kabisa.
Kubali tu.
Namwamini. Tangu niumwe na tumbo namwamini. Ndio, sasa naomba pia yeye anisaidie. Kwa sababu aki daktari, nitafanya nini? Na kwanza tu huyo mtu alikuwa anapanga kunioa kabisa kabisa hadi ikafika point yenye amepropose. Kumbe all this time best friend wangu mwenye nilikuwa nimemtrust, tukipata deal yoyote ninamuintroduce, nikipata mtu yoyote mwenye ni a potential client namuintroduce.
Wewe nimesikia ukisema alikuwa anakupropozia na bado saizi umesema unataka kurudiana na Mustafa.
Nyamaza, we nyamaza, nyamaza Karo, nyamaza, sijamaza. Nyamaza.
Imagine. Tena mara
Shida yako ni?
Tafadhali, we nyamaza Mustafa, nyamaza Mustafa.
anataka kurudi na mimi tena kuna boyfriend. Kisha ni mkora tu.
Obviously the point nilijua like alikuwa analala na best friend wangu, obviously singekaa hapo.
Nikaamua nitoke.
Sasa huyu boyfriend amekuacha ndio unanitaka ama ni nini?
Hata na shida.
Hapana,
Sasa Lamonike, wacha niulize huyu msichana swali moja tu. Kwa hivyo unataka kurudiana na Mustafa ama unataka kurudiana na ule boyfriend?
Acha nikwambie, mimi sitaki kurudiana na boyfriend.
Bas.
Nataka tu best friend wangu aadhibiwe. Vile uliniadhibu aadhibiwe.
So unazungumzia Kisha ama mtu mwingine
Huyu huyu nani mwingine? Huyu huyu tu.
Haya.
Huyo.
Mimi sikuwa najua ni boyfriend yako, so unataka nifanyie?
Ati huko unajua kwenda huko ni mara ngapi umempata kwangu?
Sikuwa najua ni boyfriend. Nimempata kwako lini?
Mara ngapi umempata kwangu Kisha?
Usiniletee mdomo we msichana we.
Karo, we unataka
We.
Unajua
tuanzane? Karo, unataka tuanzane?
Sina time yako. Sina time
nilikwambia
Ni mara ni mara ngapi umepata?
yako. Sina time yako.
Na si nilikuonyesha Hey!
Unaona leo naongea na upole. Sina time yako.
Karo, ni mara ngapi?
Unaona leo
Mara ngapi tumepatana yeye kwako?
msilete vita hapa. Hii mambo ni kidogo. Kama ulikuwa umeachana na huo boyfriend, haja gani tena uadhibu rafiki yako?
Haunielewi. Shida si hiyo, shida ni ali break my trust.
nilimtuma
You
Na si wewe pia
kwangu.
broke my trust.
uli break trust yangu.
Nilimtuma kwangu.
Kwenda huko.
Sasa
Nilimuita.
Unajua
Yaani sisi tumekuja ku solve a different thing na nyinyi mnakuja daktari,
shida ya wanawake inakuwaga hivyo tu sasa.
huyu utamsaidia aje sasa?
tufanye hivi.
Shida ya wanawake inakuwaga hiyo.
Mimi hata sina shida.
Mustafa, Lamonike, Kisha
Yes.
Yes, daktari.
ni sawa. Sina tatizo na hiyo. Nafikiri kwamba utachukua namba kwa Lamonike. Tukishamaliza hii mambo na Mustafa, mpigie simu.
So unataka kumwadhibu kabisa, umwadhibu huyo pia kabisa.
Sijasema nataka kumwadhibu, hiyo tutazungumza kwanza. Sasa hiyo unajua hii inaitwanga kesi ndani ya kesi.
Daktari, hiyo ni kama ni kesi ndani ya kesi nyingine.
Hii ni kama kesi ndani ya kesi ingine. Kwa hivyo wacha kwanza tumalizane mambo ya Mustafa, tumalizane kila kitu, alafu kisha wewe nitafute.
Naam, daktari. Alafu daktari, unajua wewe nyamaza, tutaanzana, nitakupiga, nitakupiga.
Una mambo mingi we msichana. Ah.
Sasa mmeleta vita hapa tena,
We.
Nianze.
si mtulie.
Unaona nimetaka kunyenyekea.
Uko na mambo mingi, tumekuja hapo kunyenyekea na kuomba msamaha turudishe.
We nyamaza. Mimi nataka kuongea na daktari.
Mbona uko na mambo mingi?
Wewe ni daktari.
Chukua namba yake mtaongea huko.
Wewe ni wewe nyamaza. Hii mambo wewe nyamaza.
Unasumbua. Ah.
Nyamaza kwenda huko. So nilikuwa nataka kusema daktari. Nimechange. Because nimeona sitaki mtoto wangu aishi jinsi like vile alikuwa anaishi, like kuwa introduced to different fathers. Sitaki kitu kaa hiyo happen to my son. So like pia nimeamua ku turn into a new leaf. Na sasa mimi because sasa ninajua obviously Mustafa hatanirudia. Na najua ule boyfriend mwenye sijui alifanya nini na ule msichana. Obviously nimemwacha because I don't deal with trash. So nikaamua sasa daktari, pia mimi ninatafuta bwana kabisa. Natafuta bwana mwenye ako na pesa na aki daktari pia uniombee nipate huyo bwana kwa sababu mimi hata nisipokaa.
So the only thing you want mtu ako na pesa, utaki mtu ambaye ako loyal.
Okay, hata unajua sasa loyalty pia si shida, lakini tutakula loyalty. Nani loyalty italipia mtoto wangu school fees? Loyalty itaniekea nails. So hata vile nimeparara. Mustafa tangu ache kunilipia pesa unaona nimeparara.
Niliacha kukulipia pesa kwa sababu ulikuwa una misuse pesa zangu.
Mustafa. Sikuwa na aki Mustafa una nywele vile nimeparara.
Siwezi ingilia hiyo sasa.
Naam daktari.
Ndio maana nimekwambia, najua uko na mambo mengi.
Hata maboyfriend wako wengine umempigia.
Ndio maana uko na mambo mengi, ndio maana nimekwambia tukishamalizana na mambo ya Mustafa utachukua namba kwa huyu kijana unipigie simu.
Naam daktari.
Ama
Unaweza mpa tu daktari namba yake baadaye baadaye.
naweza kuja sababu kesho nafaa kusafiri kwenda Mombasa. Unaweza kuja Mombasa sehemu niliko, tukae chini tuzungumze, uniambie vile unataka.
Sasa si
Na niko na swali, niko na wewe nyamaza.
Wewe sasa itabidi unatusumbua.
si tumalize iliyotuleta hapa.
Aki tunamaliza.
Sasa unajua kila wakati ni maswali maswali.
Na huyu msichana tutamfanyia nini? Because mimi siwezi kaa kwa amani.
Hakuna kitu ambayo
Hata lazima
Huyu si rafiki
mtanifanyia. Wewe
uadhibiwe.
yako.
usikae kwa amani, hata utawahi kaa kwa amani. Hakuna kitu mtanifanyia. Kwa hivyo tumalize kitu tumalize kitu ilituleta.
Ati hakuna kitu yenye tutakufanyia. Hakuna kitu yenye tutakufanyia.
We msichana, unajua unanionanga matako yako sana we msichana.
Wewe chunga, jichunge. Unataka tena tuanzane? Unataka tuanzane?
Tafadhali. No.
Unataka mimi nime keep up with your bullshit for a long time.
Kisha kuleta
Nime keep up na bullshit
Hiyo
kisirani
yako
sio kitu na
hapa.
for a very long time.
hizo visirani zenyu
Sina time yako.
Acha
mpeleke mbali.
Hebu tumalize.
kuleta kisirani.
Kitu tayari usha.
Kitu ulikuwa ushaleta, mimi nishapata title yangu.
Like unajua the point is si kwa ubaya Lamo kabisa.
We, Lamoni,
I understand but we relax.
Si kwa ubaya, but nime keep up na hiyo bullshit for a very
Tulia, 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 tulia. Tulia, tulia, tulia,
Si relax.
long time.
tulia.
Mbona ninataka kuongea na
tumalize kenye imetuleta hapa.
Kaa huko.
daktari unaongea ni
Karo kaa huko, Karo kaa huko.
Tumalize.
nini?
Si ukae.
Tafadhali, tumalize.
Hey.
For now, what I'll say by the way, cha muhimu zaidi Mustafa amepata kile kitu ambacho anahitaji. That's what we wanted. Na hakuna kitu mambo mengi, hao wengine wa kupigana mbwembe mbwembe, we don't care. So for now what I'll say is bye bye till next time.
Tumalize. Thank you.
Tafadhali, haina haja kuninio.
Wewe nisikuone,
Kwanza kubishana bishana. Tafadhali acha kubishana bishana please. What's up? Eh?
Haina haja ya kubishana bishana hapa.
Mwambie tu ajichunge.
Nakuja kuruin a peaceful
Mwambie
Ebu
moment.
ajichunge.
cut your camera, bro.
Ni rafiki yako, achana na yeye.
Mwambie ajichunge.
Just imagine.
Yeah.